Usidanganywe na mtu kwamba fungu la kumi unampa mchungaji wako. Never. Usidanganywe na mtu. Na mchungaji akikwambia unaenda motoni kwa sababu ya kutotoa fungu la kumi, ni muongo, ni tapeli. Na akikwambia ni lazima utoe fungu la kumi na usipotoa fungu la kumi wewe ni mwizi, unamwambia Mungu, ni uongo, sio kweli. Malaki 3:7 mpaka 10 inayosomewa sio andiko lenu. Hilo andiko halianzii hapo. Hilo andiko linaanzia Malaki 2:1. Inasema hivi, waraka huu unahusu makuhani. Kwa nini makuhani waliokuwa wanapewa fungu la kumi na watu ili wakawape yatima, wajane, maskini, wakimbizi na Walawi, walikuwa wanajilimbikizia wao? Ndio Mungu akamtuma nabii akemee hiyo hali. Kwa hiyo msisomewe hilo andiko mkajua ni la kwenu, sio la kwenu. Na mtumishi atakayewasomea hilo andiko anawatapeli, anawaibia. Naombeni mfahamu hiki kitu kwamba hakuna mtu asiyependa pesa, hata wewe unapenda pesa. So kwa sababu mchungaji yeye anatumia andiko, atalitumia anavyotaka yeye kudanganya wewe utoe pesa ukijua ni Mungu amesema, kumbe sio Mungu. Narudia, kutoa fungu la kumi kama sheria haipo, ni uongo. Wewe hautoi fungu la kumi kama sheria. Abraham alitoa fungu la kumi sio kama sheria. Hapakuwa na sheria, hapakuwa na taifa la Israeli, hapakuwa na sheria za Musa. Alitoa. Yakobo alitoa fungu la kumi kama nadhiri yake kwa Mungu. Kwa hiyo usidanganywe na mtu kwamba unatoa fungu la kumi kwa sababu ya sheria. Sio kweli. Ni vizuri ukitoa kwa ufahamu huu, natoa kwa sababu nampenda Mungu. Sasa naomba nikuchukue nikusafirishe kwenye dakika hizi 45 za somo hili ambazo zitakujengea msingi mkubwa. Hautadanganyika tena. Tena, labda kama akili yako ni ndogo sana, kwa sababu najua asilimia kubwa ya watu wanaonisikiliza wengi ni watu wa kawaida, lakini wale ambao wana akili timamu wakisikiliza wanajua na wanaenda kufanya research na wanarudi kucomment. So na wewe kuwa miongoni mwa wale wachache ambao wanaelewa kabla ya kucomment vibaya. Fungu la kumi kwa kama sheria halipo. Leo hii tunatoa zaidi ya fungu la kumi kwa sababu tunampenda Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, ninawasalimia sana sana sana. Poleni watu kadhaa ambao mmeumizwa na fundisho langu ambalo nimelitoa kwa habari ya fungu la kumi kwamba sio sahihi kutoa fungu la kumi kama sheria, na pia hata kama basi litatolewa ile fungu la kumi, matumizi ya hilo fungu la kumi si sahihi kama ambavyo Mungu alitaka litolewe. Nilitegemea kupata upinzani kwa sababu watu wengi sana wamekaririshwa kwa miaka mingi. Kwa hiyo sio rahisi jambo la siku mbili au jambo la siku moja au elimu ya siku moja ikatoa jambo ambalo limeingia kwenye akili zetu for years au kwa miaka mingi. Lakini pia nimegundua kwamba watumishi wengi Tanzania sio wasomi. Na utagundua kwamba hata walionipinga hapa au waliokosoa hapa wengi sio wasomi. Ni darasa la 7, ni form 4 failure. Basi wengi, lakini kwa muelewa hapingi kwanza. Anafanya research ya kutosha, akishafanya research ya kutosha anakuja anajiuliza, hivi kweli mtu kama huyu anaweza akaja akapotosha umma kwa kiwango hiki kweli bila kuwa na taarifa za kutosha kweli? Kwa hiyo nilitegemea kuona huo upinzani. Of course ni kawaida na ni kawaida. Kuna kukosea fundisho nakubali, na kuna kuwasilisha fundisho vibaya nakubali. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukajikuta umefundisha lakini ukaweka ubinadamu mbele au utu mbele kuliko kuruhusu sauti ya Mungu. Lakini kwenye fundisho la fungu la kumi nakiri kabisa kusema kwamba nimewapunja, sikuwapa ukubwa uliokuwa unatakiwa. Yaani hicho ambacho nimewapatia ni kidogo sana. Lakini nataka nirudie kwa kusema hivi. Utoaji wa fungu la kumi kama sheria ni dhambi kwenye kizazi hiki. Na kwa nini inakuwa dhambi? Inakuwa dhambi kwa sababu ya wanaotuambia Mungu amesema. Kwa hiyo kutoa tu sio dhambi. Kutoa fungu la kumi sio dhambi. Ila kumwambia mtu atoe kwa sababu Mungu amemwambia, Mungu amemwamuru na ni sheria, hiyo ni dhambi. Na ni dhambi ya uongo. Kwa sababu Mungu hajaagiza tutoe. Na kusema kwamba fungu la kumi ni hela pia ni tatizo, ni uongo. Fungu la kumi halijawahi kuwa hela. Halijawahi kuwa hela. Na sio kwamba eti kipindi cha wana wa Israel hapakuwa na hela, hela zilikuwepo. Na cha ajabu ni kwamba mnasoma andiko, mnasoma mstari mmoja na mnaruka nao huo, mnaamini ndio umetosha. Hapana. Hiyo Malaki mnayoitumia nyinyi ni uongo, sio ya washirika. Hiyo ni ya nyie makuhani. Mungu alikuwa anaongea na nyie kwa sababu mnachukua fungu la kumi na hamlitumii vile Mungu anataka, lakini wa kipindi kile, sio wewe wa leo. Walikuwa wanajimilikizia wao. Na inaanzia kwenye Malaki 2. Soma Malaki 2 kuanzia 1. Inasema waraka huu hauwahusu washirika, waraka huu hauwahusu wafuasi wenu, waraka huu unawahusu ninyi makuhani, ingawa sio wewe wa kizazi hiki, ni wale wa kipindi kile. Kwa sababu walikuwa wanapewa fungu la kumi alafu wanalitumia vile ambavyo si sahihi. Kwa Mungu alikuwa anaongea nao kupitia nabii wake aitwaye Malaki. Kwa hiyo andiko la Malaki msilitumie kwenye kuambia watu ni Mungu ameagiza watoe. Hapana. Hilo ni andiko la sisi makuhani kwamba tukipewa fungu la kumi na tukaliwasilisha sehemu sahihi, wanapokea baraka waliotoa na wanapokea baraka Simamia kuhakikisha kwamba linafika sehemu zote ambazo Mungu alikuwa amekusudia. Kuna mtu mmoja nimesikia akisema, ni wapi Mungu ameagiza tutoe kwa watoto yatima, tutoe kwa wajane? Iko kwenye Kumbukumbu la Torati 14 kuanzia mstari wa soma tu kuanzia 22 kuendelea mpaka 29 hapa. Namna ya kutoa, matumizi, na mpaka kuna sehemu imeambiwa ule wewe, ile fungu la 10, ule wewe mtoaji. Can you imagine? Lakini hawezi kuwafundisha hilo. So ukiona mtu yote ananipiga vita, Dennis unakosea, wewe ni agent. Thank you. Nitegemea haya kuambiwa mimi ni agent, ni nabii wa uongo, ni mtumishi wa uongo. Nitegemea kuyaona, lakini siwalaumu. Kwa sababu hata mimi kwa miaka 5 nyuma ukiniambia fungu la 10 kutoa ni tatizo, ningekuona wa ajabu, kwa sababu mimi nilikuwa nishalishwa hivyo. Mimi baba yangu alikuwa anahakikisha mshahara ukitoka, kwa sababu nilikuwa nimeajiriwa na taasisi. Mshahara ukitoka, mzee wangu alikuwa anahakikisha na kuuliza umetoa fungu la 10? Bila kutoa utabarikiwa. Lakini ukweli ni kwamba nataka nikuambie ukweli, wanaotoa fungu la 10 wanaobarikiwa ni wale ambao tayari wanazo, ila sio wale ambao hawakuwa nazo walivyotoa ndio wakawa nazo. Kwa nini? Fungu la 10 halileti baraka kwako wewe unayetoa kama sheria, ila kutoa kwa kumpenda Mungu kunaleta baraka kwako wewe unayetoa. So elewa, kutoa fungu la 10 kama sheria hakukupi baraka wewe, wala hakulindi ajira yako, wala hakufanyi chochote, ila kutoa kwa sababu unampenda Mungu na una support kazi yake kunaleta baraka za kweli, kwa sababu hapo umetoa kwa sababu unampenda Mungu. Hakuna kitu unaweza ukatoa kwa Mungu ili Mungu akufanyie chochote, hakuna. Hata mimi leo nikikwambia toa pesa, ukweli ni kwamba unatoa kwa sababu ya kusupport kazi ya Mungu na kuonyesha tu imani yako kwamba unamwamini Mungu kiwango cha kutoa fedha yako, lakini sio fedha yako ina uwezo wa kumshawishi Mungu kukupa chochote. Mungu ametupenda bila kuwa na sababu yoyote. Kwa hiyo hatuwezi kumpa chochote Mungu akatupenda. No. Imagine Mungu ametupenda tukiwa na dhambi zetu, tukiwa wachafu, tukiwa tustahili. Mungu akatupenda mpaka akamtoa mwanae kwa ajili yetu. So leo hii kwa nini utoe fedha ili Mungu akufanyie jambo lolote? Fedha unayotoa ni kwa ajili ya kutafsiri imani yako kwa Mungu kwamba unamwamini Mungu kiwango ambacho huwezi kushikilia fedha yako, lakini pia kusupport kazi ya Mungu. Sisi watumishi wa Mungu tukiona unatoa tunakuona kwanza unapenda kazi ya Mungu, unampenda Mungu wako na una imani, ndio maana unatoa. Kutoa ni muhimu sana, lakini utoe kwa moyo. Sasa nataka nikuje nikwambie, waliokuwa wanatoa fungu la 10 ni taifa moja tu la Israeli, na sio kwamba hapakuwa na mataifa mengine ambayo yalikuwepo kipindi hicho. Mataifa mengine yalikuwepo mengi sana, mengi sana. Misri wenyewe ilikuwa ni taifa kabla hawajaingia kwenye nchi ya ahadi Kanaani. Misri wenyewe ilikuwa ni taifa, lakini walikuwa watoa fungu la 10 wakiwa Misri. Lakini pia kulikuwa na Wamoabu, kulikuwa na Waamoni, kulikuwa na Waedomu, kulikuwa na Wamidiani, kulikuwa na Bashani, kulikuwa na Aramu, kulikuwa na Wababeli ambao ni Babylon. Hao wote walikuwepo, lakini walikuwa watoa fungu la 10. Kabisa, walikuwa watoa fungu la 10. So pamoja na haya yote, unatakiwa kufahamu kwamba lengo la fungu la 10 ni nini? Yaani kabla hujatoa fungu la 10, ujiulize lengo la fungu la 10 ni nini? Lengo la fungu la 10 sio ili Mungu akubariki, hilo sio lengo. Mtumishi anakuambia toa fungu la 10 ili ubarikiwe, ni utapeli na ni uongo na nakuibia. Na ukitoa hutabarikiwa, si niko hapa. Labda utoe kwa ufahamu huu kwamba natoa kwa sababu nampenda Mungu basi, lakini sio eti utoe ili ubarikiwe. Hapana, huwezi kubarikiwa kwa kutoa kama sababu kwamba natoa ili nibarikiwe. Hapana, toa kwa sababu nampenda Mungu. Toa kwa sababu na support kazi ya Mungu. Na mnatakiwa mfahamu jambo moja kwamba waliokuwa wanatoa fungu la 10 walikuwa hawajaokoka. Kwa hiyo ukijilinganisha wewe na wale ni watu wawili tofauti. Wenzako wale walikuwa wanahesabiwa haki kwa sheria, kwa kutimiza sheria. So akitimiza sheria ndo anakuwa mwenye haki. Wewe unahitaji sheria yoyote kuitimiza ili uwe mwenye haki. Wewe ukimpokea Bwana Yesu tu akiingia ndani yako, ndio sheria yenyewe. Yaani ukishampokea huko ndani, uzinzi hautakuwepo, uongo hautakuwepo, uasherati hautakuwepo, utapeli hautakuwepo, uongo, yani mambo yote mabaya hayatakuwepo. Yaani Yesu mwenyewe ndio sheria. Akishaingia ndani, yeye ndio torati. Akishaingia ndani, sheria zote ziko ndani yako. So kupitia yeye hautafanya yote maovu ambayo wale wa zamani walikuwa wakisimamiwa na sheria kuto kuyafanya. Kwa hiyo sijakosea, niko sahihi. Na kwa sababu hiyo inabidi nikuandalie somo rasmi, nikuchambulie kila kipengele. Najua pia hata baada hapo sio wote watakaoelewa, lakini sio shida kwa sababu mkielewa wote, vizazi vijavyo watafundisha nini? So lazima msielewe wengine. Wengine najua ni slow learners, inachukua muda kuelewa. Lakini kuna wale ambao ni sharp learners, akifundishwa anaenda anafanya research yake, anarudi anasema, yes mtumishi ulinifundisha, nimeenda nimeangalia, nimegundua ni kweli. Maskini wengi ni watoaji wa fungu la 10. Fuatilia, mimi si nakwambia. Wanaofanikiwa zaidi ni wale wanaotoa kwa ufahamu, kwa kuelewa. Maskini wengi ndio wale wanaotoa fungu la 10. Lakini wanaobarikiwa kwa kutoa fungu la 10, sio kweli kwamba wanabarikiwa kwa kutoa fungu la 10. Hapana. Kwanza wanazo tayari, namba moja. Lakini cha pili, wao kwao kutoa ni kawaida. Ni kawaida. Hawatoi kwa sababu ya sheria, ni kawaida kutoa. Lakini pia hakuna andiko hata moja linalosema umpe fungu la 10 mchungaji yale. Halipo. Nionyeshe dini ambayo inatoa matumizi ya fungu la 10, inatoa ripoti ya matumizi ya fungu la 10. Nionyeshe imani hata moja, dhehebu hata moja linalosema hivi, jamani, fungu la 10 la mwaka huu, fungu la 10 la mwezi huu Tumekusanya kiwango hiki na tumekitumia hivi na hivi na hivi na hivi, kama Biblia inavyoagiza. Nionyeshe hilo kanisa halipo. Kwa hiyo wewe kutoa fungu la kumi na kunipa mimi nile, kama unatoa ili ubarikiwe, acha, hautabarikiwa. Usinipe hata mimi Dennis. Ndio maana watu wakisema umebarikiwa, ndio maana unazungumza watu wa Mungu, naomba niwaambie ukweli. Mimi ni miongoni mwa watumishi ambao wanaendesha huduma zao kwa msaada wa watu wachache sana, wachache sana, hata watano serious hawafiki, watano. Wale ambao wanasema nabii, mic hiyo hapo, nabii, speaker hiyo hapo, nabii, hata watano hawafiki. Hawa wanaotoa hawatoi kwa sababu niwashurutisha, wanatoa kwa sababu wanampenda Mungu unayemtumikia, Mungu unayemhubiri. Wanatoa, sijawahi kuwapigia simu, mbona hamtoi? Wanatoa out of love, wanampenda Mungu, wanatoa. So wewe ukitaka kutoa kama sheria ndo utakwama njiani. Hakuna kipengele kinachokuruhusu wewe utoe kama sheria. Utakwama njiani kwa sababu hauruhusiwi kutoa kwa sheria kwa sasa, unatakiwa utoe kwa kumpenda Mungu. So pendo lako kwa Mungu ndio liamue unampa Mungu kiasi gani. Huwezi kumpangia Mungu. So fungu la kumi halijawahi kuwa fedha. Na nitakwambia kwenye Biblia yako nasema hivi, fungu la kumi hilo ambalo unalitoa, kama unapoenda kutoa ni mbali, kwa sababu inazungumzia mimea na wanyama. Kama unapotolea ni mbali, uza hivyo vitu, alafu nenda mpaka hiyo sehemu ya kutolea. Ukifika nunua vitu vya kutoa, sio hela. Ninyi kwa mnakazania hela tu. Malimbuko ni kitu kingine, fungu la kumi ni kitu kingine. Malimbuko ni mazaliwa ya kwanza. Malimbuko ni mazaliwa ya kwanza ya wanyama, ya mifugo. Hii unaweza ukatoa leo, sio dhambi. Sio dhambi kutoa, sio dhambi. Lakini fungu la kumi kutoa kama sheria ni tatizo sana. Na ndio maana kwenye Agano Jipya hatuoni hata mtu mmoja aliyetoa fungu la kumi, hata mmoja aliyetoa fungu la kumi. Nionyeshe kwenye Agano Jipya ni nani aliyetoa fungu la kumi kwenye Agano Jipya? Ni nani? Hakuna. Sasa ukiwa unasikiliza mimi kidogo uwe na akili timamu, kwa sababu naongea vitu vya kawaida ila kuvielewa unahitaji uwe na akili ya kwako, sio ile akili ambayo ulimezeshwa na mtumishi fulani. Kwa hiyo ukinisikiza kwa akili ambayo ulimezeshwa hautanielewa hata baada ya kumaliza. Lakini kama utanisikiza kwa akili ya kutaka kuelewa, utanielewa vizuri na utafika mbali. Na ukishaelewa, na kuomba kawaeleweshe na wengine, akiwemo hata mchungaji wako ambaye aliwahi kukufundisha hili somo. Tutaenda kwenye maandiko kwa sababu tunatumia Biblia wote. Kwa hiyo tutaenda kwenye maandiko, tutapita kwenye maandiko, tutaangalia na baadaye tutapata hitimisho. Si ndio eh? Hebu tuanzie hapa. Swali langu ni hili. Historia ya fungu la kumi ilianzia wapi? Ni kweli kwamba fungu la kumi limeanza kutolewa baada ya Musa au fungu la kumi lilikuwaje? Naomba nikufahamishe jambo lifuatalo. Hiki ninachokihubiri ninyi ni sheria ya Musa au sheria ambayo Mungu alimpa Musa kwa ajili ya wana wa Israel. Lakini baba wa fungu la kumi, mtu wa kwanza kutoa fungu la kumi mpaka Mungu akapenda idea yake na akaamua kuitumia, alikuwa ni Abraham. Na Abraham alitoa fungu la kumi sio kwa kuambiwa na Mungu, sio kwa sheria, alitoa kwa hiari yake yeye mwenyewe kama sehemu ya kuheshimu utumishi ambao Melkizedeki alikuwa nao. Kwa hiyo Abraham alitoa fungu la kumi kwa lengo la kuheshimu ukuhani au kwa kumheshimu kuhani. Sana sana sasa sio kuhani, ni ukuhani. Nasema kuhani kwa sababu Melkizedeki anafananishwa na Yesu. Kwa hiyo nasema kuhani kwa maana ya kama mwakilishi wa Yesu. Lakini nikisema ukuhani namaanisha kile ambacho kilikuwa ndani ya mtu aitwaye Melkizedeki. Kama ambavyo leo hii kuna watu wanatoa kwangu, hawatoi kwa sababu ya Dennis, wanatoa kwa kuheshimu kile ambacho Mungu ameweka ndani ya Dennis. So wana support kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya Dennis, ila hawatoi kwa Dennis. So uelewe hapa. Tunaanzia hapa. Hivi fungu la kumi lilikuwa ni kwa watu wote au Wakristo peke yao au dunia nzima? Fungu la kumi sasa ni nini? Tutaanzia hapa. Kwa mujibu wa Biblia, fungu la kumi halikuanzishwa kwa taifa fulani au dini fulani, lakini lilitolewa kwa hiari ya mtu mwenyewe binafsi yake kupenda, kwa ufunuo aliyoupata kwa Mungu wake. So mtu wa kwanza aliyetoa fungu la kumi alipata ufunuo. Alipopata ule ufunuo akaamua kutoa kwa hiari, hakulazimishwa mahali. Angeweza kupuuza huo ufunuo, lakini kwa sababu aliupata kama mtu anayemjua Mungu akasema no, hiki kitu acha nikifanye. So mtu wa kwanza kutoa fungu la kumi alikuwa ni Ibrahim au Abraham, na alitoa kwa ufunuo, sio kwa sheria.
Hakuagizwa na mtu yeyote aweze kutoa, hapana. Ila alitoa kwa ufunuo, alipata ufunuo na akaamua kutoa sehemu ya kumi. Kwa mtu wa kwanza kutoa fungu la kumi alikuwa ni Ibrahim. Na hii ipo kwenye kitabu cha Mwanzo 14:20. Nitakusomea tu. Vile vifungu ambavyo vinahitaji maelezo mengi, tutasoma maelezo mengi. Vile vifungu ambavyo vinajitosheleza, tutasoma vinavyojitosheleza. Kwa mfano hapa Mwanzo 14:20 inasema, ndipo Abraham akampa Melkizedeki sehemu ya kumi ya vitu vyote. Utagundua hapa hajasikia sauti ya Mungu, hakuna sheria ya Musa. Yaani hapa ni miaka 400 kabla ya sheria kuja. Can you imagine that? Miaka 400 kabla ya sheria ya Musa kuja, Melkizedeki anapokea fungu la kumi kwa mtu aitwaye Abraham. Nadhani hapo umenielewa. Kwa hiyo tunaona Abraham aliamua kwa hiari yake kutoa fungu la kumi kwa kuheshimu tu ukuhani wa Melkizedeki. Lakini pia Abrahamu hakuwa Mwisraeli. Yaani hakuwa chini ya sheria, lakini pia Ibrahimu hakuwa Mwisraeli. Taifa la Israeli lilikuwa halipo bado kipindi hicho. So tunamzungumzia Ibrahim kipindi ambacho taifa la Israeli bado halipo, miaka 400 kabla hawajatoka utumwani Misri kuja huko. So it's a years before, yani miaka 400, it's 400 years before they have shifted from Egypt to Israel. You see? Yani Abrahamu hakuwa Mwisraeli, taifa la Israeli lilikuwa bado, wala hakuwa chini ya sheria ya Musa. Hii inaonyesha fungu la kumi lilianza kwa ufunuo wa mtu binafsi kwa Mungu wake na si sheria wala taifa au dini fulani. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hapa fungu la kumi lilianza kwa ufunuo wa mtu binafsi na Mungu, au ufunuo wa ufahamu au mahusiano kati ya mtu na Mungu wake, wala haikuwa ni sheria. Lakini pia kuna mtu mwingine tunamuona hapa anaitwa Yakobo. Yakobo anaweka nadhiri yake, hajaambiwa na mtu yeyote, anaweka nadhiri yake, alafu anasema ikiwa Mungu kinifanikisha katika hili, nitakutolea fungu la kumi. Ngoja tuone kile ambacho Yakobo alikiomba mbele za Mungu kwamba ikiwa Mungu ukinifanyia hiki, mimi nitatoa 10% au fungu la kumi. Mwanzo 28:22. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niiendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. You see? 22, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Imagine, Yakobo hajaagizwa na Mungu atoe fungu la kumi. Yakobo yuko chini ya sheria, lakini Yakobo anaweka nadhiri, mimi naenda hii sehemu, kuna mambo naenda kuyafanya, ikiwa kunilinda nikaenda salama na kurudi salama, katika kipindi chote hiki ukanipa mavazi na chakula, Bwana nitakaporudi kwanza utakuwa Mungu wangu, na hili jiwe litakuwa ndio nyumbani kwangu, maana kwenye hili pango itakuwa ndio nyumbani kwangu, lakini pia nitakupatia 10% ya kila utakachonipa, ya katika kila utakalonipa. Kwa hiyo akipewa fedha atatoa sehemu ya kumi, akipewa wanyama atatoa sehemu ya kumi, akipewa chakula atatoa sehemu ya kumi. Je, yuko chini ya sheria ya Musa? Hapana. Aliagizwa na kuhani? Hapana. Alimsikia Mungu akisema naye? Hapana. Kwa watu wawili hawa wanatoa fungu la kumi bila sheria ya Musa kuwepo. Kwa hiyo idea ya kwanza fungu la kumi ni ya Ibrahim. Alafu anafuatia nani? Yakobo. Tunaendelea mbele sasa. Hebu tuje tuone jambo la pili hapa. Mtu wa pili tunayemwona ni Yakobo. Kwa hiyo Yakobo naye aliahidi kutoa fungu la kumi kama agano la heshima kwa Mungu wake, kwa appreciate kile ambacho Mungu atakifanya kwenye safari yake. Kwa fungu la kumi halikuanza na taifa au dini. Fungu la kumi lilianza na watu wanaomjua Mungu kwa undani. Kwa hiyo kanuni hii ya kiroho inamhusu mtu mwenye ufunuo na Mungu. Yaani kanuni hii ya fungu la kumi inakuwa tu ya kiroho kwa mtu mwenye ufunuo na Mungu. Kuna namna unaongea na Mungu wewe mwenyewe. Unaweza ukaweka nadhiri au unaweza ukaamua tu kutoa. Na unatoa kama sehemu ya kumheshimu Mungu au kuheshimu utumishi wa Mungu ndani ya mwanadamu. Jambo la pili, fungu la kumi lilipataje kuwa sheria ya Waisraeli? Tuangalie hapo na hapo, kwa sababu tunaliona fungu la kumi likiwa sheria kwa Waisraeli, wakati kwa watu wawili Abraham na Yakobo haikuwa sheria. Tuone hapa. Baada ya Israeli kuwa taifa la Mungu, Mungu alifanya zaka kwa sheria ya taifa hilo. Yaani kama ambavyo leo tunakulipa kodi, TRA wanakusanya kodi. So kwa sababu Mungu ndo alikuwa akilitawala taifa la Israeli, so Mungu alikuwa ameweka sheria ya ulipaji kodi na namna ya hiyo kodi itakavyotumika. So haikuwa jambo la kidini. Utoaji wa fungu la kumi sio jambo la kidini. Utoaji wa fungu la kumi sio jambo la kiroho. Utoaji wa fungu la kumi halikuanza kiroho, halikuanza kidini.
Kwenye kipindi cha wana wa Israeli, ingawa kwenye kipindi cha Abraham ilikuwa ni jambo la mahusiano kati ya Mungu na Ibrahim, alipata ufunuo. Yakobo ilikuwa ni jambo la nadhiri, aliweka nadhiri kwa Mungu wake, hakuambiwa na mtu yeyote, hakushurutishwa na sheria, alifanya kwa mapenzi, alifanya kwa upendo, alifanya kwa kutambua tu kwamba Mungu ana uwezo wa kunisaidia. So namna pekee ya ku appreciate, ya kukubali, ya kutambua kile Mungu amefanya kwangu ni kutoa asilimia 10. Lakini kwenye taifa la Israel Mungu anaweka fungu la 10 kama sheria. Kumbuka tukishaweka sheria sio kiroho tena. Sheria ni jambo la kufanya, na usipofanya kuna malipo ya kutokufanya, kuna adhabu kwa watu ambao hawatatii. Kwa hiyo tuje kuangalia wana wa Israeli. Mungu alikuwa akiongoza ile nchi yeye mwenyewe. Kwa kuwa alikuwa akiongoza ile nchi yeye mwenyewe, inaitwa theocracy. Kwa watu wasomi wanaelewa, nikisema theocracy wanaelewa. Theocracy ni Mungu kutawala nchi bila kiongozi. Hamna rais kwa kipindi hicho. Ni Mungu mwenyewe anakuwa anatawala. Anaweka sheria yeye, zinafuatwa, inaitwa theocracy. Na kusomea hapa, theocracy is a form of government where some of the religion figures are recognized as a supreme ruler and their divine guidance interpreted and implemented by religious leaders who manage the state's affairs. Manake ni nini? Tukizungumzia kitu kinachoitwa theocracy, ni pale ambapo Mungu anatawala nchi, hakuna marais, hakuna wafalme, ni Mungu anatawala nchi. So Mungu anatawalaje? Anaweka viongozi wa dini. So Mungu akiweka viongozi wa dini watawale na wanasikia kutoka kwake maelekezo, wao ndio wanakuja na maelekezo. Hiyo inaitwa ni utawala wa theocracy. Maana ni Mungu anatawala hiyo nchi kupitia watu wake anaowaweka yeye, sio ambao ni watu wa dini, sio watu wa sheria, sio watu wa utawala, sio wafalme, no. Ni Mungu anamweka either mchungaji, kuhani, yeye ndo anatawala hapo. Inaitwa theocracy. So kwa sababu Israel ilikuwa inatawaliwa na Mungu, kwa maana ya theocracy, Mungu akatambulisha sheria iitwayo fungu la 10 kama chanzo cha mapato kitakachoendesha nchi. Kwa sababu kumbuka, watu wameingia nchi ya ugenini, hakuna biashara bado ambazo wamezizoea, hakuna nini nini, ila chukueni mashamba limeni, mtakapoanza kulima mkipata mazao leteni ili watu wale. Lengo lilikuwa ni watu wale, ndio fungu la 10 kwenye kipindi cha wana wa Israeli, kipindi cha sheria ya Musa. Kwenye Mambo ya Walawi 27:30 inasema hivi: kila fungu la 10 la mazao ya ardhi ni la Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Kwa hiyo kila fungu la 10 la mazao ya ardhi ni takatifu kwa Bwana. Kwanza ni la Bwana, alafu ni takatifu kwa Bwana. Kuna watu wanapenda kusoma maandiko ili ndio wathibitishe, naomba nikusomee. Ni Mambo ya Walawi 27 mstari wa 30 inasema hivi: tena zaka ya nchi yote, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Hapa hamna fedha imezungumziwa. So hapa ni vitu tu vya shambani. Haya ndiyo maagizo Bwana aliyomwagiza Musa kwa ajili ya wana wa Israeli, kwa ajili ya wana wa Israeli, sio kwa ajili ya taifa lote, sio kwa ajili ya dunia nzima, kwa ajili ya wana wa Israeli katika mlima wa Sinai. So walipokuwa katika mlima wa Sinai, Musa anapokea maagizo ya kimungu namna hii nchi ya Israeli itakavyokwenda. Tayari washaingia ugenini, nchi ya ahadi. Mungu anaweka sheria. Hizi ni sheria za watu walioingia kwenye nchi ya ugenini. Ni muhimu sana kuelewa hapo. Fungu la 10 halikuwa ni fedha, lilikuwa ni wanyama na nini na mazao ya shambani. Na kuna namna ya kutoa. Na Mungu anatoa, unatoaje na vinatumikaje, na nani anavipokea na nani anavisimamia mpaka vinatumika kwa usahihi. Njoo kwenye kipengele hiki hapa kifuatacho. Kazi zipi za fungu la 10 kwa kipindi kile? Namba 1, kusaidia Walawi ambao hawakuwa na urithi. Kwenye dunia ya sasa tungesema ni sawa na watumishi. Lakini kumbuka watumishi wa leo wana urithi. Leo hii mimi nina nyumba, leo hii mimi naweza nikamiliki shule, leo hii mimi naweza nikamiliki kampuni. Zamani hauruhusiwi kufanya hivyo vitu. Leo hii mimi naweza nikawa na biashara zangu, hata kama sifanyi mimi nikaweka watu wangu wakasimamia. So wale wa zamani hawakuwa na chochote. Kwa fungu la 10 ilikuwa inawalenga kwa ajili ya kuwasaidia wao waweze kula. Na ndio maana hapakuwa na fedha pale. Kulikuwa na chakula. Tukizungumzia mimea, tunazungumzia vyakula. Tukizungumzia wanyama, tunazungumzia nyama kwa ajili ya kula. Kwa hiyo fedha haikuwa kipaumbele kwa kipindi kile, ingawa ilikuwa inafanya kazi. Haya. Watu wa pili ambao walikuwa wanatakiwa kula ni maskini, wajane, yatima na wageni. Hii iko wapi? Kwenye Kumbukumbu la Torati 14. Kumbukumbu la Torati 14 anaelekeza namna sahihi ya fungu la 10 linaweza kutumika kuanzia 28 huku. Ingawa ukisoma kuanzia 22 ni vizuri, lakini ngoja tusome 28. Kila mwaka wa tatu mwisho wake toa fungu la 10 lote la maongeo yako ya mwaka huo uliowekwa ndani ya malango yako. Na Mlawi kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mumewe walio ndani ya malango yako, na waje wale na kushiba, ili Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yote ya mikono yako uifanyayo. Kwa hiyo ilikuwa ni kulenga hawa watu. Mchungaji hapa anasema kama Mlawi wa kipindi kile, mjane, yatima, mkimbizi, kama hata leo kuna nchi ambazo kuna wakimbizi na wanalishwa na nchi waliopo. Kwa fungu la kumi hapa bado halijawa ni tatizo, kwa sababu lina utaratibu fulani wa kutolewa na watu wanatoa kwa utaratibu huu ambao umewekwa na Mungu mwenyewe, na ni kwa ajili ya taifa la Israeli. Lakini ukumbuke kwamba kipindi hicho sio kwamba hapa hamna watu wengine wanaoishi duniani, wapo. Kuna mataifa mengine yanaishi mengi tu. Kwa mfano kulikuwa na Wakanaani, Waamori, Waperizi, Wahivi, Wayebusi, Wahiti, Wagirgashi, wote hao walikuwepo. Na kuna mataifa mengine ambayo yalikuwa nje ya Kanaani. Unaelewa vizuri? Yaani haya leo kutajia ni mataifa yalikuwa ndani ya Kanaani. Yaani ndani ya Kanaani pekee kulikuwa na Wakanaani wenyewe, kulikuwa na Waamori, Waperizi, Wahivi, Wayebusi, Wahiti na Wagirgashi. Hawa wako ndani ya Kanaani. Kulikuwa na wengine ambao, kuna mataifa mengine au watu wengine ambao walikuwa nje ya Kanaani ambao walikuwa wanaishi. Kwa mfano kulikuwa na Wamisri wenyewe, kulikuwa na Wamoabu, Waamoni, Waedomu, Wamidiani, Wabashini, Waaramu na Wababeli. Hawa ni watu ambao walikuwa wanaishi, lakini hamna sheria inayowahusu wao kuhusu kutoa. Wapo duniani wanaishi, lakini hamna sheria yoyote ambayo ilikuwa inataka wao waweze kutoa. Kwa hiyo uelewe hicho mpaka hapo. Je, tuje tujiulize swali lifuatalo sasa. Je, leo tunatakiwa kutoa fungu la kumi? Ndiyo. Tunatakiwa kutoa fungu la kumi. Lakini hatutoi kama walivyokuwa wanatoa wana wa Israel, na hatutoi kwa sheria ya Musa. Tunatoaje? Kuna maandiko ambayo yanatuelekeza namna ya kutoa. Tukayaone hayo. Kumbuka, fungu la kumi hatutoi kumpa Dennis yale, hatutoi kumpa mtumishi wetu yale, kwa sababu hata zamani haikuwa tunampa mtumishi yale. Hapana. Mtumishi alikuwa anapewa kwa ajili ya kusimamia namna ya matumizi sahihi. Hapakuwa na sheria kama leo TRA, hapakuwa na rais kama leo, kulikuwa na kuhani. Kuhani kazi yake anaamua hii itumikeje, hii iende kafanye vile, hii iende kafanye vile. Na pia Mungu aliweka utaratibu maalum wa namna ya kutumia. Kwa hiyo hapakuwa na sababu yoyote ya vitu kutumika vibaya wakati utaratibu ambao Mungu aliweka upo na watu wanaosimamia na kufuata. Sasa je, leo tunatakiwa tutoe fungu la kumi? Ndiyo, lakini kwa ufunuo na si kwa sheria ya kulazimisha. So leo hii tunatakiwa tutoe fungu la kumi, ila ni kwa ufunuo. Wewe unampenda Dennis, unapenda kazi ya Mungu unaifanya, unafunuliwa kumsupport kwa kiwango gani? Sio tena 10%. Kanisani kwako pale kwa mchungaji wako kuna ujenzi unaendelea. Ukiachilia mbali ya sadaka ya ujenzi ambayo labda mmesema kila mtu atoe labda elfu hamsini hamsini, wewe ukapata ufunuo ukatoa, unatoa kwa kiwango gani? Ni wewe mwenyewe na Mungu, si sheria. Ukitoa ni sawa, usipotoa hakuna sheria inayokukamata. Wewe sio mwana wa Israeli, wewe sio Mwisraeli wewe. Hii ya kusema sisi ni wa Israeli kwa njia ya imani haimaanishi kwenye kuziishi sheria. Inamaanisha kwenye kuzipata haki kama ambazo wana wa Israeli walikuwa wanazipata kwa Mungu wao. Hauishi kwenye nchi yao, kwa hiyo hausimamiwi na sheria ya nchi ile. Na ndio maana mimi sisimamiwi na sheria ya Mkenya. Lakini kwa Mungu kuna sheria ambazo zinatugovern zote, ndio zile amri 10 za Mungu. Amri zile ziko kote, amri 10 za Mungu. Zile hata leo zinakuhusu na wewe, ni zile amri 10 za Mungu. Lakini issue ya kutoa fungu la kumi haipo, sio amri, ile ni sheria. Sheria inaweza kubadilika, amri haibadiliki. Haya, watu tuende kwenye maandiko. So ingawa hatupo chini ya sheria ya Musa, kanuni ya fungu la kumi bado ni halali na ni ibada ya heshima kwa Mungu, lakini kwa ufunuo wa mtu binafsi, sio sheria ya kanisa. Kwa ufunuo wa mtu binafsi, sio kwa sheria ya kanisa. Kwa mfano kwenye Mathayo 23:23, tunamwona Yesu pale akiongea vitu kadhaa. Nitakufanulia leo vizuri sana. Kwenye Mathayo 23:23 kuna kitu Yesu anazungumza pale, anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo, kwa maana mnatoa zaka za mnanaa na bizari na kimu, lakini mmeacha yaliyo ya muhimu katika sheria, yaani hukumu, rehema na imani. Sasa mnanaa ni nini? Yesu alichokuwa anazungumza hapa ni nini? Anasema hivi, yaani nyie mmekuwa makini sana. Kumbuka hapa wokovu bado. Na mkumbuke wana wa Israeli walikuwa hawajaokoka, wale walikuwa wanahesabiwa haki kwa njia ya sheria, sio kwa, yani kwa kutimiza sheria, sio kwa kama sisi kwa njia ya neema na kumkiri Yesu Kristo ndani yetu. So ambacho alikuwa anazungumza hapa ni nini? Alikuwa anasema hivi, natoa zaka za mnanaa, bizari na kimu. Mnanaa ni nini? Mnanaa ni viungo.
Mnanaa ni viungo vidogo. Hii mnanaa, bizari na kimo ni viungo vidogo vidogo. Kuna viungo vya chakula hapa, kuna viungo vya chai hapa, na kuna viungo ambavyo vilikuwa vinatumika kwenye tiba. Yesu akimaanisha, mbona mmekuwa makini kuwa waaminifu kutimiza sheria hizi za Musa hizi, mnatoa mpaka kwenye vitu vidogo vidogo ambavyo sio vya lazima. Mnatoa ambazo ndio viungo vya chai, viungo vya chakula, viungo ambavyo vinatumika kwenye tiba, mpaka viungo vya kama perfume, yani vingine vilikuwa vinatengeneza kama harufu hivi, harufu nzuri kama ambavyo mnaweka mchaichai na vitu kama hivyo. So anasema mbona mmekuwa makini kwenye kutoa zaka au fungu la kumi kwenye vitu vidogodogo namna hii, lakini mbona vile vitu vya msingi zaidi hamvisisitizi, ambavyo ni pamoja na rehema, hukumu na imani. Ngoja nikufafanulie hapa. So Yesu alikuwa akiwakemea Mafarisayo na waandishi kwa unafiki wao wa kidini. Walikuwa watu wa dini waliodai kuwa waadilifu, lakini walishindwa kuishi kile walichokifundisha. Moja ya ole ambazo Yesu amezungumza ni hii. Kuna ole saba ambazo Yesu amezungumza. Kuna ole saba, yani malalamiko saba au ole ambazo Yesu alizungumza wakati wa utawala wake au wakati walikuwepo duniani. So hii ni mojawapo ya ole ambazo amezungumza. Sasa anasema hivi, kwa nini mnakaziania watu kutoa au na nyinyi mnatoa mpaka kwenye vitu vidogo vidogo vya kawaida, lakini vile vitu vya msingi sana hamvizungumzii? Hii inaonyesha kuwa Mafarisayo walikuwa makini hata kwenye vitu vidogo vidogo, kama viungo vya jikoni. Walitoa zaka kwa vitu ambavyo havikuwa vya lazima sana kutoa zaka kisheria, havikuwa vya lazima kisheria, lakini kwa sababu ya kutii sheria yao walikuwa makini sana, ila vile vitu vya msingi hawakuvizingatia. Kwa mfano, njoo tuone kitu kidogo hapa. Yesu anasema lakini mmeacha yaliyo ya muhimu katika sheria, ambayo ni yapi? Hukumu, justice, kufanya haki kwa watu, hasa kwa maskini, wajane na yatima. Hawakuwa wakifanya haki. Lakini pia kingine, rehema, moyo wa huruma kwa walio dhaifu, waliokosa na waliokosea. Ukikosea, mtu akikosea anapigwa mawe mpaka afe. Mbona amekosa kuwa na huruma? Mbona amekuwa wakatili kiasi hicho? Lakini kwenye kutoa mnakuwa makini sana, kwa sababu ni vitu ambavyo vinawafaidisha nyewe wenyewe. Lakini vitu ambavyo vinamnufaisha mkosaji au mtu aliyekosa, hivyo hamvizingatii. Ndicho Yesu ambacho alikuwa anazungumzia. Lakini pia amesema imani pia hamuizingatii. Imani ni nini? Uaminifu na utiifu kwa kweli kwa Mungu wao na kwa watu. So watu walikuwa sio waaminifu sana kwa Mungu wao na sio waadilifu kwa Mungu wao na kwa watu. Walikuwa wanaonea watu wengine. Mnaona vizuri eh? Kwa hiyo ndicho Yesu alichokuwa anamaanisha. Hakusema ni vibaya kutoa, ila alisema mmekuwa makini sana kwenye kutoa. Lakini kumbuka kabla ya wokovu, Yesu anazungumza kabla hajafa. Akifa tu wokovu kikamilika, sheria imepinduka. Neema imekamilika sio baada ya Yesu kuja. Neema imekamilika baada ya Yesu kukufa na kufufuka. Pale ndo tukaanza kuishi kwa neema. Ndio wokovu umekamilika pale. Ndio pale ukimkiri kwa kinywa chako unahesabiwa kuwa umeokoka. Hayo. Anasema hivi, hayo imewapasa kufanya, wala yale mengine msiyaache. Maana yake ni kwamba okay, kama mmeamua kutoa fungu la kumi kama sheria ni sawa, mfanye, msiache. Lakini mbona haya mengine mmeacha? Haya mengine pia myazingatie. So Yesu hasemi kwamba kutoa zaka ni vibaya au havina maana. Anaweka msisitizo kwamba ni lazima kutoa zaka hata kama ni kwa vitu vidogo, lakini si kwa gharama ya kuacha haki, rehema na uaminifu. Watu wengi leo wanaweza kuonekana wacha Mungu, wanatoa fungu la kumi, wanahudhuria ibada, wanafunga, wanaomba na kadhalika, lakini hawana haki, hawana huruma, hawana uaminifu. So Mungu anatafuta watu wenye mioyo safi, sio watoaji fungu la kumi tu. Na onyo kwa viongozi wa dini ni hili hapa. Yesu alikuwa anaonya viongozi wa dini wasitumie dini kuficha maovu yao. Kiongozi lazima awe mfano wa haki, anapima mambo kwa usawa, mnyenyekevu na mwenye huruma kwa wanaokosea, lakini pia mwaminifu kwa Mungu na kwa watu wake. Sasa tuje tuangalie jambo hili. Usahihi wa utoaji wa fungu la kumi kwa watu wa Agano Jipya baada ya wokovu. So baada ya kuja kwa Kristo na kuanzishwa kwa Agano Jipya kupitia wokovu, je, fungu la kumi bado ni sahihi na ni lazima kwa waumini wa Agano Jipya? Ni swala la msingi sana. Asili ya fungu la kumi tunaijua, haikutokana na sheria, ni mapenzi ya mtu na Mungu wake. Baadaye ikaja ikawa sheria kwa taifa moja la Israel, na kulikuwa na mataifa mengine nimekutajia. Fungu la kumi katika sheria ya Musa ilikuwa inalenga watu kuweza kupata chakula.
Maendeleo ya ustawi wa watu na sio wa kanisa, wa mchungaji peke yake, hapana. Ni watu, kwa maana wajane, wageni, yatima, wakimbizi na wale ambao hawakuwa na urithi, walitengewa kazi ya kufanya ya kuchunga tu madhabahu. Wale nao walipaswa kula kutokana na vile ambavyo watu wataleta. So ilikuwa sio fedha, ilikuwa sio fedha, ilikuwa ni chakula. Na Biblia inasema hivi, kama sehemu ambayo unatakiwa kwenda kutoa ni mbali na una magunia ya mchele, una magunia ya mahindi, kwenye Kumbukumbu ya Torati 14:22 kuendelea mpaka 29 anaeleza namna sahihi ya kutoa. Mpaka anafaa kusema hivi, wakati mwingine kula wewe mwenyewe. Imagine Mungu anakuambia kula mwenyewe, ule na watu wako. Yaani sio lazima ukatoe kanisani. Kama una wajane nyumbani kwako, kula nao. Kama una yatima ndani kwako, kula nao. Usimpe mchungaji, usipeleke kanisani. Ameagiza, soma hilo andiko, Kumbukumbu ya Torati 14:22 mpaka 29. Anafaa kueleza nunua kitu, mpaka anasema hata pombe nunua, unywe, ufurahi moyo wako. Na nasema ukifurahi, mimi Mungu atakubariki. Imagine. Sasa mbona leo hatunywi pombe? Hiyo ni issue nyingine, kwa sababu ukishaokoka kuna vitu vingine vinabadilika. So kwa zamani wakiwa wanaishi kwa sheria, pombe haikuwa tatizo kwao. Na pombe ya zamani sio pombe ya leo mnaokunywa nyie. Pombe ya zamani ni pombe natural, kama vile kuna soda. Ni mambo mengine hayo tutaeleza wakati mwingine. So tuangalie sasa Mambo ya Walawi 27:30 nasema hivi, fungu la 10 ni mazao ya ardhi, ni mali ya Bwana na ni takatifu kwa Bwana. Fungu la 10 ya mazao ya ardhi, sio fedha. Haujaambiwa uuze upeleke hela. Umeambiwa upeleke chakula, kwa sababu lengo lilikuwa ni chakula, kulisha wajane, kulisha watumishi wanaotumika madhabahuni. Leo hii ni ngumu kuleta mimi mchele, basi nipe ambacho unajisikia wewe kutoa, sio sheria tena. Unanipa unachojisikia wewe kutoa, sio kwa sababu ya sheria, ni kwa sababu ya pendo lako kwa Mungu. Yesu alisema sio vibaya kutoa, lakini kama unavyokuwa makini kutoa fungu la 10 au kusisitiza utotoe fungu la 10, kweli makini pia kuwasisitiza watu waishi kwa kutumia vitu vifuatavyo. Yaani waishi kwa hukumu ya haki, kwa maana justice, haki, lakini pia wawe na huruma na wawe na imani. Kwa hiyo Yesu hajakataza watu wasitoe fungu la 10. Lakini fungu la 10 linalotolewa leo sio ile ambalo lilikuwa linazungumziwa huku. La leo ni la kitapeli, unampa Dennis peke yake, anakuwa na familia yake, mnamtajirisha Dennis peke yake, hilo la kitapeli. Hakuna sehemu fungu la 10 natakiwa nipewe mimi, nile mimi, liwe chini yangu niamue mimi cha kufanya. Kuna sheria Mungu ameweka. Mimi nakusanya, nikikusanya fungu la 10 nafanyaje? Nagawana na watendakazi wa madhabahuni, lakini pia wajane, lakini pia yatima, lakini pia maskini, lakini pia watu ambao ni wakimbizi kwenye eneo lililopo. Hayo ndio maagizo ya matumizi sahihi ya fungu la 10. Hii ya kumpa Dennis peke yake, eti una mshahara wako milioni 1, unanipa 100,000 kila mwezi, nile mimi, ni mbaya. Huo ni utapeli na kutapeli. Ila ukinipa kwa hiari yako wewe mwenyewe, iwe 100,000, iwe 200,000, iwe 300,000, na sio kila mwezi, kila unapojisikia kwa sababu ya kupenda kile kazi unayoifanya, hiyo ni sawa, sio utapeli. So hautaenda motoni kwa kutotoa fungu la 10, lakini pia hauhesabiwi kukosea kwa kutotoa fungu la 10, kwa sababu wewe hauko chini ya sheria. Wenzetu walikuwa hawajaokoka, wale walikuwa chini ya sheria, wanatoa kwa kutimiza sheria. Kama ambavyo leo kutoa TRA ni sheria. Usipotoa unashtakiwa. So zamani pia usipotoa fungu la 10 kuna baraka hutapokea. Nadhani umenielewa vizuri mpaka hapo. Je, ni kweli kwamba baada ya Yesu kuondoka watu waliendelea kula fungu la 10? Ndio. Lakini walikula fungu la 10 ambalo sio la sheria sasa, ni la upendo. Waebrania 7:8 anasema hivi, wakati wa hali ya kwanza watu waliokufa hupokea zaka. Lakini katika hali ya pili yeye ambaye hushuhudiwa kwamba anaishi hupokea. Maana zamani makuhani walikuwa wanapokea zaka. Watu wanaokufa wanapokea zaka. Safari hii zaka yako haipokelewi na watu waliokufa, inapokelewa na Mungu kwa njia ya imani. Maana yake ukitoa, Mungu anapokea kwa njia ya imani. Unanipa mimi 50,000, Mungu anachukua kiwango chako cha imani ambacho umekitoa. Yaani Mungu anabarikiwa na kile kiwango cha imani, anafurahishwa na kile kiwango cha imani ulichotolea nacho, kwamba Nabii Dennis ananifurahisha, unatoa. Unapofanya vile sasa, nini maana yake? Tayari wewe unakuwa umefurahisha moyo wa Mungu. Kuna ufunuo fulani umeupata kwamba mtumishi wa Mungu anafanya kazi ya Mungu, anasafiri, anatumia gharama nyingi kuendesha huduma, acha ni support kazi ya Mungu. Pale umetoa kwa upendo. So Waebrania 7:8 anatueleza hapo, anasema zamani watu wanaokufa walipokea, saa hii mtu asiyekufa, mtu anaishi milele hupokea, lakini anapokea kwa njia ya imani. Wewe unatoa, unawapa watumishi sisi wa makuhani tunaokufa, lakini inahesabiwa mbele za Mungu kwamba umempa Mungu. Unaelewa vizuri?
Hivyo ndivyo inavyomaanisha. So Agano Jipya linaweka msingi wa tofauti wa utoaji. Zamani watu walikuwa wanatoa kwa lazima na kwa sheria, sasa hivi tunatoa kwa upendo. Wakorintho wa pili 9:7 anasema kila mtu atoe kama alivyokusudia moyoni mwake. So unatoa sio 10%, 100,000 10,000, 500,000 50,000, 1,000,000 500,000. Hapana, hiyo sio sheria tena. Anasema kila mtu na atoe kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni, si kwa lazima. Lazima maana yake si kwa sheria. Hilo neno lazima maana yake sheria. Kumbuka leo hii kutoa kodi ni sheria. So akisema si kwa lazima maana yake si kwa sheria. Kwa maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa furaha. Sheria, hakuna mtu anayetoa kodi kwa kufurahia. Kila mtu anayetoa kodi anatoa nifanyaje sasa nitashtakiwa. Ndio maana wengine wanaficha, wanaiba, hawatoi kwa usahihi. So umeambiwa wewe toa, ila utoe kwa kupenda na kiasi unachopenda wewe, sio kwa sheria. Ni kwa hiari, kwa shukurani, na unamtolea Mungu aliye hai. So unampa Dennis afanye kazi ya Mungu, unampa yatima, unampa mjane, unampa mkimbizi, unampa maskini, ila Mungu ndio anafurahishwa na hilo. Na ndio maana Biblia inasema amhurumie maskini, maana yake anayetoa kitu kwa maskini amemkopesha Bwana. Inawezekanaje unanipa mimi lakini anayefurahi ni Mungu? Kwa sababu inaangaliwa imani yako. Dennis ni mwanadamu wa kawaida, ni mtumishi wa Mungu, lakini anamtumikia Mungu, naweka sadaka yangu kwake. So wewe umetoa kwa Mungu ingawa nimepokea mimi. Mungu hahesabu ni kiasi gani, anahesabu moyo wako uliomtolea kwa kupenda na si kwa sheria. Kwa hiyo na utoaji wa Agano Jipya wa fungu la 10 sio kama wa zamani. Huu ni zaidi ya 10% ya kile ambacho unakipata. Utaona kwamba kwenye Matendo ya Mitume 4:34 na 35 watu walikuwa wakiuza vitu vyao na kuleta vyote walivyovipata chini ya miguu ya mitume, na mitume walikuwa wanagawia watu. Issue hapa kutoa ni kusaidia watu, sio mtu. Mitume walikuwa wanagawa, na familia wangapi? Na watoto 10. Haya, chukua chakula cha watoto 10. Wewe una watoto wangapi? Watano, chukua cha watoto watano. Wewe una wangapi? Wawili, chukua watoto wawili. Wewe uko peke yako, chukua cha peke yako. So watu walikuwa wanauza mashamba yao, mali zao, mazao yao, wanaweka chini, mitume wanagawia, wanatawanya. Wewe una familia kubwa, chukua kikubwa. Familia ndogo, chukua kidogo. Wewe uko peke yako, chukua cha kwako peke yako. So watu walikuwa wanatoa kwa upendo na sio kwa shuruti na wala si kwa sheria. Walikubaliana hivi na wakawa wanafanya. Kwa hiyo ni sahihi kutoa fungu la 10 kwa waumini wa leo wa Agano hili Jipya, lakini sio kama sheria ya wokovu. Hapana, ni kwa kanuni ya upendo kwa Mungu wao. Wanamwamini Mungu wao, wanampenda Mungu wao, wanasupport kazi ya Mungu inayofanyika, na inapaswa kutolewa kwa hiari, kwa moyo wa shukrani na kwa uelewa. Yaani mtu anapenda mwenyewe, anatoa ameelewa mwenyewe. Dennis anafanya kazi nzuri, mtumishi wa Mungu anafanya kazi nzuri, mtumishi wa Mungu sehemu fulani anafanya kazi nzuri, acha ni support. So unatoa kwa uelewa, sio kwa sheria. So utoaji haushurutishwi kwa lazima au kwa vitisho na udanganyifu. Hii kwamba utaenda motoni, hapana. Hawezi kwenda motoni kwa kutoa fungu la 10. Hapana. Isipokuwa mtu anayempenda Mungu lazima atatoa. Na usipotoa maana yake humpendi Mungu sasa. Na kama humpendi Mungu huwezi kwenda mbinguni. So kipimo chako cha utoaji kwa Mungu kinahesabiwa kwamba unampenda Mungu na unatoa kwa upendo na si kwa sheria. Kuna ile andiko la kwenye Malaki. Andiko la kwenye Malaki sio la mshirika. Andiko la kwenye Malaki ni la sisi makuhani. Kumbuka watu walikuwa wanatoa wanaweka madhabahuni kwa makuhani. Makuhani wanatakiwa wagawie watu sawa sawa kulingana na familia zao. Makuhani wakawa wanajilimbikizia mali. Ukisoma kuanzia Malaki 2 utaona andiko linasema hivi: andiko hili la wahusu ninyi makuhani. Waraka huu unawahusu ninyi makuhani. Kwa nini? Watu wanaleta kwenu, wakileta kwenu ninyi mnajilimbikizia mali. Na mkiwaambia mtoe mnaanza kulalamika utumishi ni mgumu. Someni ile andiko, someni Malaki 2 yote, tena huko mwisho haijaisha, inaendelezea 3. Imalize yote, itakueleza vizuri. Ni matumishi makuhani ndio wanalalamika, tumemtumikia Mungu bure, kumtumikia Mungu hakuna faida yoyote. Ni watumishi ndio wanalalamika. Kwa hiyo akawa anajilimbikizia mali, ndio Mungu anawakemea. So andiko la Malaki la makuhani ambao wanapewa fungu la 10, wanaweka mfukoni, hawatoi kwa watoto yatima, hawatoi kwa wajane, wanajilimbikizia wao. Halikuhusu mshirika wa kawaida. Wewe kinachokuhusu ni nini? Unampenda Mungu, toa. So swali ni hili, mtumishi, tusipotoa fungu la 10, huduma itaendaje? Toeni kwa mikakati mingine isiyo fungu la 10. Yaani wekeni utaratibu. Mchungaji wetu tunataka ale vizuri. Tutoe kiwango fulani, kila mtu atoe kiwango fulani.
Labda tuweke 20,000 20,000 au tuweke kila mtu atoe, lakini isiwe chini ya. Kila mtu atoe isiwe chini ya, iwe kuanzia kuendelea. Au kama mnaamua kuweka 10% msiseme hivi, hii ni 10% kwa ajili ya kumwezesha mchungaji, sio kama Mungu anavyotaka. Ujenzi wa kanisa kuna sadaka ya ujenzi na kuna kamati ya ujenzi. Mna wafanyakazi wanalipwa humo ndani, wekeni utaratibu maalum. Nini kazi ya sadaka? Ishu ya malimbuko, uzalio wa kwanza ule inabidi upelekwe madhabahuni, wanakula watendakazi, wajane, yatima. Kwa hiyo nataka kuanzia leo ufahamu hivi. Hii ni introduction, sijaenda ndani sana. Nitakuja wakati mwingine nitafundisha kwa kwenda ndani zaidi. Lakini nakutaka nikuambie, usidanganywe na mtu kwamba fungu la 10 unampa mchungaji wako. Never, usidanganywe na mtu. Na mchungaji akikwambia unaenda motoni kwa sababu ya kutotoa fungu la 10, ni muongo, ni tapeli. Na akikwambia ni lazima utoe fungu la 10 na usipotoa fungu la 10 wewe ni mwizi. Unamwambia Mungu ni uongo, sio kweli. Malaki 3:7 mpaka 10 inayosomewa sio andiko lenu. Hilo andiko alianzia hapo. Hilo andiko linaanzia Malaki 2:1. Inasema hivi, waraka huu unahusu makuhani. Kwa nini makuhani waliokuwa wanapewa fungu la 10 na watu au asilimia 10 ya malimbuko ya mazao na watu, ili wakawape yatima, wajane, maskini, wakimbizi na Walawi, walikuwa wanajilimbikizia wao. Ndio Mungu akamtuma nabii Malaki akemee hiyo hali. Kwa hiyo msisomewe hilo andiko mkajua ni la kwenu, sio la kwenu. Na mtumishi atakayewasomea hilo andiko anawatapeli, anawaibia. Naombeni mfahamu hiki kitu kwamba hakuna mtu asiyependa pesa, hata wewe unapenda pesa. So kwa sababu mchungaji yeye anatumia andiko, atalitumia anavyotaka yeye kudanganya wewe utoe pesa ukijua ni Mungu amesema, kumbe sio Mungu. Narudia, kutoa fungu la 10 kama sheria haipo, ni uongo. Wewe hautoi fungu la 10 kama sheria. Abraham alitoa fungu la 10 sio kama sheria. Hapakuwa na sheria, hapakuwa na taifa la Israeli, hapakuwa na sheria za Musa. Alitoa. Yakobo alitoa fungu la 10 kama nadhiri yake kwa Mungu. Kwa hiyo usidanganywe na mtu kwamba unatoa fungu la 10 kwa sababu ya sheria. Sio kweli. Ni vizuri ukitoa kwa ufahamu huu, natoa kwa sababu nampenda Mungu. Sasa naomba nikuchukue nikusafirishe kwenye dakika hizi 45 za somo hili ambazo zitakujengea msingi mkubwa. Hautadanganyika tena. Tena, labda kama akili yako ni ndogo sana, kwa sababu najua asilimia kubwa ya watu wanaonisikiliza wengi ni watu wa kawaida, lakini wale ambao wana akili timamu wakisikiliza wanajua na wanaenda kufanya research na wanarudi kucomment. So na wewe kuwa miongoni mwa wale wachache ambao wanaelewa kabla ya kucomment vibaya. Fungu la 10 kwa kama sheria halipo. Leo hii tunatoa zaidi ya fungu la 10 kwa sababu tunampenda Mungu wetu. Hautaenda motoni kwa sababu tu fungu la 10, utaenda motoni kwa sababu ya kumkataa Kristo Yesu. Kuna baraka za kujenga kwenye ufalme wa Mungu zinazoambatana na utoaji, lakini utoaji wa hiari. Kuna baraka zinazoambatana na mtu ambaye anampenda Mungu kiwango ambacho hawezi kumnyima Mungu chochote atakachokitaka. Kwa hiyo wewe inabidi uamue nini ambacho utafanya. Ndugu zangu, huu ni utangulizi tu. Kama hamtaelewa na hapa, nitarudi tena. Kazi yangu ni kuelimisha mpaka muelewe kwamba utoaji wa fungu la 10 sio sheria kwa kipindi chetu hiki. Wenzetu wa zamani walikuwa chini ya sheria, kama ambavyo leo hii TRA kutoa kodi ni lazima, ndio sawa na wale. Kuna kitu kinaitwa theocracy. Theocracy ni Mungu anapotawala nchi, anatawala kwa sheria zake. Lakini baadaye Mungu alivyoacha kutawala nchi kwa sheria za theocracy, akaweka viongozi wengine, sheria zikabadilika. Na ndio maana kuna ya Kaisari anayopewa Kaisari. Shalom. Tukutane wakati mwingine. Nabii Dennis Tanzania. Bye bye.